عجبا لمن ضبط الجهاز ووقته لدوامه والفجر عمدا فوته. مسكين أمسك حبل لقمة عيشه، لكن حبل نجاته قد أفلته.
أوما درى أن الذي عن فرضه يسهو فإن الله يمحق سلعته. لو ذاق طعم حضورها في مسجد ما فضل النوم الهني ولذته.
في فضلها ووجوبها والأجر كم جاءت أحاديث صحاح مثبتة. والله رب العرش إن حياتنا من غيرها مشهودة لمشتتة.
والله رب العرش إن حياتنا من غيرها مشهودة لمشتتة.
Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Maneno haya ni ukumbusho kwa kila wenye kupuuza sala za subhi, wenye kupuuza wakachelewesha sala zao za fardhi. Ajaban liman dhabata aljihaza wa waqata, ajabu, naona ajabu yule mtu aliyerakibisha jihazi yake, saa yake au simu, wakata wakaweka wakati gani umwamshe ili awahi kukoga na kula mbio mbio na kukimbilia kazini. Hilo ndilo lilikuwa muhimu kwake. Amerakibisha lidawamihi, kwa kukimbilia kazini kwake. Walfajr amdan fawata, na alfajiri kwa makusudi amewacha impite, wala hajashughulika nayo, si muhimu kwake. Kama muhimu asichelewe kazini akafukuzwa kazi. Maskini, maskini kweli. Amsaka habla luqmati aishihi, ameikamata vizuri kamba gani? Kamba ya tonge lake ya kuweza kuishi, asifukuzwe kazi yani. Lakini habla najatihi, lakini ile kamba ya kuokoka kwake asiingie motoni, kad aflata, amewacha imtoke, impotee, ameiacha asishughulikie. Anasema au madara anna alladhi an fardhihi yashu fa inna Allaha yamhaqu sil'atah, kwani hafahamu huyo ambaye mwenye kupuuza fardhi zake, yalikuwa fardhi ya muhimu ya kuleta, ya kutekeleza fardhi aliyoamrishwa salati subhi msikitini, fa inna Allaha yamhaqu sil'atah, ajue kwamba Mwenyezi Mungu anaondoa baraka biashara yake, yale anayotanguliza kwa Mola, amali zake zote zinaondoka baraka. Anasema law dhaqa ta'ama hudhuriha fi masjidin ma faddala an-nawma al-haniya wa ladhata, law angelionja taamu ya hudhuri kwake, kuhudhuria kwake fi masjidi, katika msikiti, basi asingelifadhilisha ma fadhala an-nawm al-haniya, asingelifadhilisha huo usingizi anaona ndo usingizi mnono, waladhata, na utamu wa usingizi wake, basi hayo si chochote si lolote kuliko utekelezaji wa amri ya Mwenyezi Mungu wa kwenda kusali msikitini. Anasema kuhusu sala hiyo ya subuh, salatu subhi, atakayetekeleza fi fadliha wa wujubiha wal ajru kam jaat ahadithun sihahun muthbata, katika fadhila zake sala hii na wajibati zake wajib, wal ajri na thawabu zake mwingi, kam ngapi hizo, kam jaat ahadith, ngapi katika hadithi sahih sihahun muthbata, hadithi sahihi zilizothibitishwa usahihi wake, zimeelezwa umuhimu fadhila zake na wajib na ujira wake, thawabu zake nyingi, kuhusu hii sala ambayo anaipoteza, badala yake akashughulikia kwenda mapema kazini. Na alarm huwekwa saa zikilia za Kiarabu, za Kizungu, za kila lugha, na maneno ya kuchekesha wengine, Mengine ya basi tanbihi tu, kumnabahisha, yalla inuka, gum gum gum, dawam gum dam dam dawam dawam gum gum, inuka inuka, dawam, kazi, kimbilia kazini. Subhanallah. Lakini sala, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, as-salatu khairu minan nawm, wala si chochote wala si lolote kwake. Nasema wallahi rabbil arshi inna hayatana min ghairiha mashhudatan la mushattata. Wallahi rabbil arshi inna hayatana min ghairiha mashhudatan la mushattata. Anawapa wallahi rabbi mola wangu mlezi, rabbil arshi, mola wa kiti cha enzi cha arshi, inna hayatana, hakika maisha yetu, min ghairiha, bila kuwepo salati subhi katika mtu katika maisha yake, bila kutekeleza wajibu wa Allah, kitu cha mwanzo asubuhi tu anapoamka, basi inashuhudia mashhudatan la mushattata, hakika inashuhudiwa namna gani maisha yalivyoparaganyika, yalivyoharibika. Kwa sababu mtu asisali salati subhi, basi maisha yake hana baraka, mambo mengi yanamharibikia, hayaongoki, kwa sababu baraka huja mwanzo katika asubuhi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam kasema, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bashir almashaina fi dhulam ila almasajid bin-nuri tam yawm alqiyama. Bashir almashaina fi dhulam ila almasajid, wabashirie, wape hongera, wabashirie habari njema wale almashaina fi dhulam ila almasajid, wale wenye kwenda kwa miguu katika kiza wakakimbilia msikitini kwa ajili ya kusali subhi. Wabashirie binuri tam, watapata nuru ya ukamilifu yauma alqiyama. Hivi ndivyo ilivyokuja katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, namna gani umuhimu wa salati subhi. Kwa kadri unavyokwenda kwenye kiza, kwa kadri ya nuru Mwenyezi Mungu atapokukupa kukutunikia siku hiyo, utasema ya Rab, tupe nuru ya kuweza kupita katika sirat. Nuruhum yas'a baina aydihim wa biaymanihim yaqulun rabbana atmim lana nurana, tutimizie nuru yetu. Hiyo ndio nuru tamu atakayopata mja mwenye kusali subhi daiman. Na hii ni muhimu sana, ni zinduo kubwa sana kumzindua mtu. Wengi sana watu wanapuuza salati subhi, wallahi wangelijua makosa anayofanya makubwa haya na mangapi yalikuwa mema anayokosa mtu, na baraka na ridha za Allah. Kwa sababu mtihani mmoja katika mtihani mikubwa ni hii kuacha au kutekeleza salati subhi. Inshallah Mwenyezi Mungu awajalie wenye kupuuza sala hizi wakasali majumbani, na wengine wanangojea jua linataka kupanda ndio mbio mbio wanasali kama anavyodonoa jogoo, kama ya naqr dik. Hawa sala zao wanazipoteza. Hata wengine pengine sala zao hazijuzu wala haziingii katika kutakabaliwa, kwa sababu amri ya Mwenyezi Mungu kwenda kusali msikitini. Ili inshallah watu wazinduke, wale wenye kupuuza sala kwenda kusali msikitini, inshallah iwe zinduo la kuwazindua wapate kuanza na wao kwenda inshallah, na wale wanaokwenda wapate kujua umuhimu wa jambo wanalofanya, wapate kuridhika na nafsi zao ziridhike inshallah.